Naam, tuelekee mkoani Arusha ambapo siku moja baada ya agizo la Rais Dr. John Magufuli kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kujenga uzio kuzunguka machimbo ya madini ya Tanzanite eneo la Mererani, kikosi cha wataalamu wa jeshi hilo kimeanza kukagua mipaka ya eneo hilo ili kuanza ujenzi.
Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo amewaomba wananchi katika maeneo yatakayopitiwa na ujenzi huo pamoja na wamiliki wa migodi kutoa ushirikiano. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anaripoti zaidi.
Eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite, ninaagiza jeshi la wananchi waanze kulijenga ukuta eneo lote na kazi hii ifanyike haraka.
Ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli unaofanywa na wataalamu wa ujenzi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Hapa wanakagua eneo la kujenga uzio kuzunguka machimbo ya madini ya Tanzanite yaliyopo katika mji mdogo wa Mererani mkoani Manyara. Ukaguzi huu unaongozwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo unaofanyika angani na ardhini kuzunguka machimbo ya Tanzanite yaliyopo Mererani mkoani Manyara. Mara baada ya kutembelea eneo hilo, Meja Jenerali Isamuhyo amesema wataanza kazi hiyo mara moja kama walivyoagizwa na Amiri Jeshi Mkuu.
Kwa hiyo hapa nilipo tayari tuko tayari kwa ajili ya ujenzi wa hiyo fence, na tumekuja na wataalamu ambao kuanzia leo wataanza utaratibu wa kujenga hiyo fence.
Pia ameomba ushirikiano kwa wananchi na wachimbaji ili kumaliza kazi hiyo kwa wakati.
Ni kwamba pamoja na kuomba ushirikiano, hatutakuwa tayari kwa kweli kuona kuna mtu yuko mbele yetu kwenye uso wetu akitaka kutuzuia kufanya kazi ambayo tumeagizwa. Mimi nimeagizwa na mkuu wa majeshi na mkuu wa majeshi ameagizwa na amiri jeshi mkuu na rais wetu. Kwa naomba ushirikiano huu ni ushirikiano wa kweli, pasiwepo tena na njama za kutaka kutuzuia kwa namna yoyote ile, hatutakuwa tayari.
Zoezi hili limeungwa mkono na wachimbaji wa madini katika eneo hili wakieleza kuleta manufaa kwao na taifa.
Lakini kwa sasa na haya maagizo ya Rais, watakuwa na mfumo mzuri, taifa letu litanufaika, wilaya yetu itanufaika.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka hilo na kuwekea Mererani mpya. Tunasema sasa hivi tumeanza Mererani mpya.
Naye diwani wa kata Mererani Thomas Yohana amesema watatoa ushirikiano wa kutosha ili kufanikisha maagizo ya Rais.
Muda wowote, wakati wowote, tuwape ushirikiano hao wenzetu wajenge, kukuza uchumi, pato la uchumi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Asante sana Sechelela kutoka Arusha. Harriet, hii ni serikali.